Unafanyaje?
Niko hapa nimekaa nimetulia hapa. Narekebisha ndala ndala yangu hapa. Na imeisha kweli. Ulivyopendeza sasa hatari.
Nimependeza kawaida tu. Kwa mume wangu.
Umekuwa kama mdoli.
Hamna bwana.
Ameshava hivyo kutoka kama nguruwe.
Na watani yako leo na wewe bwana, ngoja mimi niende bwana nikawahi kuchota maji sawa.
Haya. Sasa jitahidi kuwayeje.
Sasa hivi tunarudi.
Si unajua moyo wangu kitenesi kuwa ikurudi sijui ukaenda huko kaibwa huko.
Mimi na ai.
Kijijini watu hapo mwanamke mzuri unakuangalia. Pia nitengeneze dawa ya kideli hapa. Kuku hao wanaweza wakazinguka kabisa bila kutengeneza hapa dawa ya kideli. Corona iko. Hawa njiwa hawa. Ile kurr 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 kurr. Kumbe homa. Ikiwa wenye dawa. Mambo ya corona huko.
Nimefurahi sana kurudi tena kijijini kwetu na mazingira yamebadilika. Ni msimu wa mavuno. Ha? Lydia. Ni wewe, ni wewe. Lydia. Lydia, ni wewe.
Mimi nipo tu.
Sasa sikia nikwambie kitu kimoja. Nimerudi. Mmeo nimerudi. Yaani nimerudi kabisa na nimekuja kuoa, hakuna cha nini wala nini. Sawa mama? Eh?
Najua.
Sasa kama mbona una furaha kabisa? Weka furaha basi mama. Sasa unaenda mtoni? Mimi nenda kuchota maji mimi mwenyewe.
Hamna, ngoja tu niende mwenyewe.
Mimi mwenyewe nichote maji nibebe kichwani twende mama.
Hamna,
Yaani sura yako haijabadilika yani.
Sasa ndio nafika, mimi ngoja niende tu nikachote maji nikukute hapa.
Mama sitaki uteseke. Nimeshakuja mimi mmeo nimekuja. Sasa mbona kama una wasiwasi kidogo?
Hamna. Hamna tu.
Ujisikie huru, nimekuja mlinzi wako, nimekuja mlinzi. Hakuna mtu wa kugusa yoyote yule. Tangaza kote kijijini kwamba mlinzi amekuja. Hakuna mtu wa kugusa. Matatizo nilikuwa nayo yameisha. Hela ninazo, nimetoka mjini kuja kukuoa moja kwa moja. Kutimiza ahadi yetu.
Wewe tu usiwe na wasiwasi, tu ngoja nipate maji nikukute hapa.
Hapa hapa tena. Ukipatwa na shida kule.
Hamna shida, hamna shida yoyote itakayonikuta kule. Nije tu hapa. Wewe tu niachie ndoo nipate maji na kukuta hapa.
Usinidanganye tu mama, sawa?
Hamna, siwezi kudanganya.
Utanikuta hapa hapa. Nikajipumzishe kwenye kivuli hapo. Wala usiogope. Hakuna kitakachokupata, nimeshakuja hapa jembe. Aya,
Wewe changa changa bwana.
Hela mezani sijaona hela mezani.
Changa kwanza.
Hela waweke hela kwanza. Hata changa blaza, changa blaza, changa blaza, changa blaza hela hiyo.
Hayo ndo maneno, wekeni wekeni.
Sijaona hela yako blaza.
Nipe nani staff.
Sijaona hela sasa, sijaona hela.
Wewe weka hela, sio kama unaanza kuleta masiala hapa. Ni hela wewe una hela.
Wewe kama
tisa tembea na tisa. Oza.
Wewe unakuwaje?
Sana ndugu Wewe lete nini umeniwekeza kitu wewe?
Fresh.
Waachia hilo bwana mwanangu.
Acha dharau mwanangu.
Sio sifa mwanangu, kausha mwanangu, umenipa hela. Kausha huko wewe. Bora kwangu hii hapa.
Wana.
Tena tisa, tena tisa.
Mbona uchezi wewe mwanangu?
Tisa, tisa,
Mimi basi nimeishiwa.
Sita sita hiyo.
Leo naamua kuangalia
Tisa bado kali, simama, simama kwanza.
Nimeshafuta tayari. Umeliwa mnyama.
Ah.
Ndefu mbili hapo.
Haina noma. Tuendelee baba.
Nafunika nyie.
Wewe mwanangu, inaonekana leo umekuja na uchawi wa bibi yako au vipi? Tulia kwanza baba.
Mbaya huyo.
Gani wewe?
Twende babu, twende babu, twende babu. Shandile rangu mwanangu jue.
Mchawi mzungu.
Jana huyu
Nipe habari hapo.
Mchawi mzungu.
Wewe wadau. Sikiza na wadau, mimi nakaa kwa shemeji yenu mitaa ya kati hapo. Mida.
Sikia mwanangu. Kama unatembea si mteme tatu. Mteme atembee babu. Wewe mteme atembee.
Sina vyanzo.
Hapo mshikaji Hapo mshikaji wewe mama tu.
Sina vyanzo baadaye basi.
Mwanangu wewe mama.
Na wewe hapa.
Twende na Jay.
Je, bado kali.
Sema sana.
Bado kali 2000.
Nipe sita, nipe sita.
Ah, mwanangu tunaenda.
Mwanangu sita.
Bado kali 2000 tunatembea.
Tuendelee hiyo mwanangu.
Haina noma.
Tulia.
Haya fresh hiyo tembea.
Tulia.
Weka nini nishakwambia weka.
Tembea babu, tembea nikate.
Nawafunika leo
Nataka saba jembe.
Twende na timu.
Weka bana, sasa nini sasa?
huyu tisa huyu tulia sasa.
Wa saba jembe.
Saba je.
Tayari, tayari. Tayari tembea. Leta hela, leta hela, leta hela babu, leta hela babu.
Sasa
Si hapa.
Sijaona hela babu.
sasa.
Toa hela mfukoni mwanangu, weka hela mfukoni acha masiara.
Sijaona hela babu. Acha useme basi mwanangu, sawa?
Mwanangu.
Hiyo ni hela babu juu mwanangu.
Weka bana hapa.
Sina
Toa hela babu juu sasa.
Mwanangu.
Toa wewe weka hela hapa.
Tafarahani, tumu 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 ndani, namtazama simuishi, kanikanda mabavuni, kayainua majeshi, kisa nichague mimi, namtazama simuishi, kanikanda mabavuni.
Jana ingia kijijini nakutana naye hapa. Yana Mungu huwa ana mipango yake hapa. Sasa nani atakuja kututenganisha wakati Mungu ameshabariki? Ah, isema kweli leo utanikuta mama, haina shida. Sawa sawa. Unaona na begi nimeisahau pale, alafu ndole lenye hela. Sijui ningeoa na nini, alafu na begi nimeshalisahau hapo. Lina hela zote. Huo upendo nao bwana. Yaani nimesahau begi. Wakati hizi ndo hela, ndo zilipeleka mjini. Hata ligi amenikataa kabisa. Singeonekana mimi ni tapeli kabisa. Nasema naenda mjini kutafuta hela, hela imetupa huko.
Hela yangu kweli, kumbe imezaza humu. Tumu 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 ndani, namtazama simuishi, kanikanda ningekuja na mume wangu angenitwiga kana.
Aya, huyu anakuja mama lao. Ase, umechoka eh?
Hamna, hata usijali.
Hebu leta mama nibebe maji. Una wasiwasi wa nini mama?
We tu acha tu tuende tu yani, we usijali tu, mimi nabeba mwenyewe, nishazoea.
Wewe shika begi mimi nipeleke maji. Sasa mimi si nipo mama, nimekuja.
We usijali bwana.
Twende sasa.
Twende.
Mama.
Hamna, siwezi kutangulia, we twende tu jamani, kwani
Haya twende, lakini twende kwa mstari hivi. Twende wote hapa. Haya. Una wasiwasi wa nini sasa? Mpaka nilikuwa nina miwani, hata miwani sina haja ya miwani tena. Yaani macho yanaona vizuri yani. Yaani baada ya kuona macho yote yamefunguka kama yule kipofu anayemsema kwenye
Weka hela babu.
Nakuaje? Sasa unataka kufukuza sasa, ndio piga kandri sasa.
Tembeza, tembeza.
Tulia babu, hela si hapa babu.
Yaani leo kuna ngumi za kuzidi.
Hela hii hapa babu, acha useme.
Yaani uko vizuri leo.
Hapa.
Kamari. Tulia.
Ngapi?
Tulia.
Hiyo hiyo wewe. Twende.
Hiyo si hapa.
Ai.
Twende.
Wewe.
Wewe.
Umeliwa.
Namba langu.
Sasa wewe.
Oye.
Nasikia. Wewe mshikaji kaliwa hapa, sasa mwanangu anataka kuleta masuala kaliwa.
Naomba nicheze na wewe, naomba nicheze na wewe. Onene, hebu shika begi kwanza hapa, shika begi. Shika begi. Wewe ingia, kaa chini. Nanunua mchezo, nanunua mchezo.
Sikiliza mwanangu.
Tulia, tulia.
Sikiliza sasa.
Sasa.
Sawa, umepata mkali wako
Unakula yote ukichukua.
Natulia.
Hapo fresh.
Tulia.
Sio lakini unanikalisha mimi kama vile demu wako.
Kaa sasa. Mbona unahangaika na nini?
Mimi sio demu wako sasa.
Usiweke wewe, ukichukua ukilila unachukua hii, sawa?
Weka hela.
Weka hapa.
Hii hapa na mimi nimeweka. Aha, sasa tulieni waone.
Nipe kesi.
Wa mwanangu, na huu na huu unapata na huu.
Hapo angalie. Leta kesi.
Mshinda moja maangu. Wa mbona longolongo nyingi sikutulie. Haya, tulieni.
Nisha
Chafu tatu hizo. Chafu tatu. Moja, mbili, tatu. Haipo hiyo.
Haipo hiyo.
Haya, subiri uone. Hiyo.
Bwana Onene.
Wanasema Habari za siku.
Nimerudi baba. Njema kabisa.
Miaka 10 kakatika.
Nimefurahi sana.
Umebadilika.
Sijabadilika, ndio niko hivi.
Umenenepa mna hivi. Ndio wewe.
Lydia aende kwanza, alafu songea huko Lydia.
Haina tatizo.
Nenda mama. Tutaonana baadaye, sawa mama? Nakupenda sana lakini. Sasa bwana Onene, Nimerudi.
Niambie bwana. Nakuona.
Nyumbani nyumbani, hata kama ni kichakani ni nyumbani.
Hiyo ni kweli. Sasa
nimekuja kufuatilia swala langu la Lydia. Nimeenda muda mrefu, nimetafuta hela, nimezipata.
Ndio.
Nakuja kumuoa Lydia.
Lydia bwana Sayo. Yupo.
Kwanza nipe habari kidogo kuhusu Lydia kwanza. Kidogo tu.
Lydia bwana Sayo. Mwenyewe yupo, ana tatizo. Si umemuona?
Nimemuona.
Wewe usiwe na wasiwasi. Najua sasa hivi umeshachoka kwanza kulingana na ule
Unajua si kubali kushindwa sio mshindani. Pale unaposhindwa ukakubali, hapo uko sawa. Yaani michezo unaipata kabisa inavyotakiwa.
Wa safari.
Ndio.
Hebu fanya kitu kimoja. Nenda nyumbani. Kesho utanikuta nyumbani. Nikupe picha yote live.
Picha nini? Lydia si
Usiwe na wasiwasi. Mimi nipo bwana Onene, si unanifahamu?
Nakufahamu.
Usiwe na wasiwasi. Wewe kesho njoo.
Sawa sawa baba.
Wewe rafiki yangu wa siku nyingi.
Unajua jasiri ya kosi asili. Sasa na wale ndio wachapa wale jamaa.
Nakujua.
Bado nacheza. Sasa wewe utakunywa maji babu, si ndio?
Asante sana rafiki yangu.
Sasa hebu nikapumzike. Ndio hivyo.
Haina tatizo.
Sawa babu.
Kwa kuwa umekuja?
Ndio.
Kila kitu kitaenda sawa.
Sawa babu.
Mimi nipo mzee wa kijiji.
Hapo hapo imetosha hapo.
Hapo inakubali.
Tumelaza hapo. Tulaze. 19, 19.
Wapeleke msoko. Hapa hatari. Yaani hapa lazima walitani. Hapa lazima walitani. Hapa hapa. Wa. Haya. Mzee Maria Gonda.
Ndio baba.
Karibu karibu.
Haya, asante baba. Leo mko kwenye chezo hili. Mimi ndio kikomo chao sasa, ngoja niwakomoe bwana.
Wewe ndio
master wao mimi.
Unaona zinachezwa?
Ndio kabisa.
Wakienda hapo kaka kanaishia pale.
Haya.
Naenda.
Wewe piga zimeisha.
Huyo anawanyorosa.
Naona huyu ndo ameelewa elewa sasa, huyu lazima wakomoe bwana.
Mwanafunzi wako.
Huyu mwanafunzi wangu.
Ana ujue.
Hilo litawachachia. Litachacha hapo, inatakiwa kupiga kabisa utumie akili.
Usijali, wewe kapumzike. Haina shida. Wasalimie hapo nyumbani.
Sawa, haina shida.
Usijali. Jamaa.
Ila mwanangu tia malaza mwanangu, sijui ndio tia gari, sijui tia nini mwanangu. Ila leo mwanangu mmeniboa. Hapo sitoshi mwanangu mmezingua.
Tumezinguaje? Mwamba kaja kala hela nyingi cha msingi tungefanyaje?
Ila mwanangu Sikiliza mwanangu, nyesi ndio mmefanya mwanangu wewe.
Tungembomoa tu jamaa.
Ila kweli ndio mtajua kwa mimi ni wamoya au sio mboi. Mwanangu
Wapi sasa?
Ah mwanangu kwa wapi sasa mwenyewe mmeniboa. Tuendelee basi mwanangu, tuendelee basi mwanangu. Tuendelee basi. Au umeishiwa?
Sikia. Mimi kama vipi ndio hivyo mwanangu.
Babu kama bado ipo babu.
Baadaye.
Zipo hizi hapa. Mnaacha hela kabisa mezani.
Mwanangu, nimesahau.
Mnaacha hela mezani
Sikiliza, sisi tumeboa. Jamaa ameliwa bila kwenda kumsaidia. Sisi tunasupport kama ujinga
mwanangu sasa. Mwanangu wenyewe mmeishiwa hela na wenyewe mwanangu mmeishiwa hela na kwa hiyo mwana sasa wananiacha hapa peke yangu sasa. Yaani kwa kweli sasa. Ah kwanza
Ah, sasa hatari. Aisee, mke wangu. Haya. Haya. Achia, achia tu mke wangu. Saidi. Mke wangu. Mke wangu. Mke wangu.
Abe.
Kwa nini uko kwenye hii hali?
Hamna. Kawaida.
Mke wangu. Kawaida gani unayoizungumzia? Mbona nashindwa kukuelewa?
Kawaida tu.
Mke wangu, tambua wewe ni mjamzito. Unapokaa kwenye hiyo hali unamharibu huyo mtoto. Kwa kipindi hiki wewe hutakiwi kabisa kukaa na mawazo yoyote yale. Inatakiwa ukae kwenye furaha mke wangu. Sasa unapokaa kwenye hii hali, au pengine hujayapenda ya maisha haya. Maisha yamekuwa magumu mke wangu, umeshindwa kuvumilia.
Hamna, sio hivyo.
Sasa kwa nini unakuwa hivyo sasa? Mbona unakuwa huna raha? Wakati mimi nakufahamu kabisa wewe ni mtu wa raha, unapenda raha, una furaha. Sasa hivi hauna furaha iwayo yote kabisa. Yaani uso wako halisi kabisa unaonyesha kuna vitu ndani mwa moyo wako vinavyokusibu mke wangu. Nieleze basi mke wangu.
Hamna shida yoyote.
Mke wangu, sio vyema kukaa na siri ndani mwa moyo wako hali ya kuwa mimi nipo. Nieleze, huenda nikakusaidia kwa namna moja au nyingine.
Hamna shida yoyote mume wangu.
Unaposema kwamba hamna shida yoyote ndio nashindwa kukuelewa kabisa. Sasa hakuna shida yoyote. Haya mawazo ya nini sasa? Sasa ametoka hapa kabisa, ameniacha na furaha kabisa hapa, kaniaga hapa naenda kisima. Kapa tuna nini sasa?
Zimeisha hizi. Chezeni bwana, chezeni. Sisi.
Naona wanitafuta.
Kwani hakuna? Si jana nilifuata kabisa shambani. Miogo hapo kidogo na tujuisi deep. Kwa 100. Situpo pale kwa nani?
Miogo yenyewe imo.
Toroka huko.
Na viazi vimo.
Sasa ulikuwa
Najua tena usiku sijashiba.
Tumbo lako kubwa kama tembo, unakula kama faru.